Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mji wake sitagana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Kama kiti chake ndivyo yake alivyowekewa navyo kwake alirudi. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Matajiri yangu mbele za Baba, alivyo tena mbinguni ni kwake. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi kwako. Haleluya.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo kwa wazima. Na mimi pia namshukuru Yesu amenilinda pamoja na jamii yangu na nimefika katika nyumba yake ili nikamwabudu. Tumsifu Yesu. Tutaenda kuomba kwa ajili ya ushauri tukiwa katika hiyo hali, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante, imekupendeza asubuhi ya leo tukaweze kukusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kutukuza wewe Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ushauri kutoka kwako, maana neno lako linasema ya kwamba taifa pasipo mashauri huangamia. Nasi Baba, sisi ni taifa lako na tunahitaji ushauri kutoka kwako. Yesu Kristo, nimesimama mbele ya watumishi wako, si ya kwamba mimi ni bora kuliko wao, bali wewe ndio unafaa zaidi. Nitumie tu kama chombo, ili ninapotoa ushauri Baba, usiwe ni wa kwangu, bali ukaweze kuwa ni wa kufaidi kanisa nzima, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Watu wako wasinione mimi, bali wakuone wewe ndani mwako. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kusadiki, amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunaenda kushauriana leo. Nimesimama katika ofisi ya ushauri. Tumsifu Yesu. Maana nikisimama hapa nasimama kwa ofisi nyingine. Tumsifu Yesu. Lakini leo sikuja kwa hiyo, leo sikuja kuwatoanisha pesa. Tumsifu Yesu.
Iko siku itafika nitakuja kwa hiyo. Tumsifu Yesu. Lakini leo nimesimama kwa ushauri. Tumsifu Yesu. Katika mashauri ningependa kusema hivyo kwamba mzee ambaye anapenda jamii ama familia yake huwa akiwa muda umeenda wa kukaa hapa duniani, akiona ya kwamba safari yake ya kwenda kwa Baba imekaribia, huwa anaita familia yake, kama watoto pengine wako mbalimbali, kusema ya kwamba ninataka kukutana na watoto wangu wote. Tumsifu Yesu. Na habari huwa zinaenda ya kwamba mzee anataka kuonana na watoto wake, anataka kuongea nao. Tumsifu Yesu. Na watoto wanapofika wote, mzee akijua ya kwamba safari yake ya kuondoka ulimwenguni imewaidia, kunalo jambo ambaye anaambia watoto wake. Tumsifu Yesu. Ni jambo tu la kawaida ambalo mzee ambaye anapenda jamii yake huwa anawaambia. Neno lenyewe ni hili, ni ya kwamba watoto wangu, ninataka mimi ninaona safari yangu ya kwenda kwa Baba imefika, muda wa kukaa duniani umeondoka, bali ninaona wakati wowote ninaweza kwenda kupumzika. Tumsifu Yesu. Lakini nyinyi mungali na nafasi duniani, bali ninawapa ushauri huu ya kwamba mkae na umoja. Tumsifu Yesu. Ni jambo rahisi tu kusema mkae na umoja. Sipendi kama siko msambaratike, la hasha, bali muwe na umoja. Maneno yenu mfanye kwa umoja. Ninawacha hii jamii ikiwa na umoja. Tumsifu Yesu. Nami nikiwa siko, muwe na umoja. Tumsifu Yesu. Hilo ndio jambo ama ushauri ama wasia ambao mzee ambaye amependa jamii yake kuachia watoto wake ama jamii yake. Tumsifu Yesu. Hili neno umoja lina maana gani? Hili neno umoja limebeba mambo mengi. Tumsifu Yesu. Tukija katika mambo ya rohoni pia, Yesu alizungumza hilo jambo alipokuwa anataka kuondoka ulimwenguni. Tumsifu Yesu. Maana Yesu naye aliwazaa watoto wake katika ulimwengu wa roho. Tumsifu Yesu. Naye alipokuwa anataka kuachana na mwili huu aingie katika mwili wa roho, kunalo hilo jambo aliambia wanafunzi wake. Tumsifu Yesu. Na wacha tuangalie katika Biblia zetu hilo jambo alilinena. Tuangalie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 kuanzia mstari wa 11. Alilinena mara mbili, lakini tuanze na hapo Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11 tu peke yake. Msomaji nisomee
Yohana mlango 17 mstari wa 11
17:11.
nasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini ninyi hao wamo ulimwenguni,
nami naja kwako.
nami naja kwako Baba.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa
uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja kama vile sisi tulivyo. Tumsifu Yesu. Yesu analilia kanisa la kwanza ili liwe na umoja. Tumsifu Yesu. Hii umoja ina maana gani? Hii umoja imebeba mambo mengi, na hata Waswahili husema Umoja ni nguvu. Tumsifu Yesu. Kanisa likiwa na umoja litakuwa na nguvu. Tumsifu Yesu. Maana hili jambo Yesu alinenea wanafunzi wake ni ya kwamba anaenda, yeye si wa ulimwengu tena, bali muda wake wa kukaa ulimwenguni umeisha, lakini anawaacha wanafunzi na jambo hili ya kwamba wawe na umoja. Na hata Yesu pia na Baba yake walikuwa na umoja. Tumsifu Yesu. Kanisa pasipo umoja limeisha. Tumsifu Yesu. Familia pasipo na umoja, hiyo familia imesambaratika. Tumsifu Yesu. Jamii ikikosa umoja imesambaratika. Tumsifu Yesu. Huu ni wasia ambao Yesu aliachia wanafunzi wake. Tumsifu Yesu. Jambo hilo hilo akalirudia pia katika hiyo hiyo Yohana Mtakatifu mstari wa 20 na 21. Msomaji tusomee pia, maana alinena mara mbili hapa akiwa analilia kanisa liwe na umoja. Tumsifu Yesu. Yohana 20, 21, mstari wa 20 na 21.
Yohana mlango wa 20 mstari wa 21.
Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 na 21.
Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 nasema, wala si hao tu
Wala si hao tu ninaowaombea,
ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini
lakini hata wale watakaoiamini
kwa sababu ya neno lao.
kwa sababu ya neno lao, ndio
21. Wote wawe na umoja
wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
nao wawe ndani yetu,
ili ulimwengu upate kusadiki.
ili ulimwengu upate kusadiki ya kuwa umenituma. Tumsifu Yesu. Ya kwamba kanisa, Yesu analilia kanisa liwe na umoja. Tumsifu Yesu. Tukikosa umoja hapa, hili kusanyiko litasambaratika. Tumsifu Yesu. Maana ya umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Hili neno limebeba mambo mengi. Hili neno umoja linahitaji upendo, linahitaji kushirikiana, linahitaji kuombeana, linahitaji uaminifu. Tumsifu Yesu. Tukiwa na hayo mambo, maana Yesu alinena, lakini limebeba mambo mengi. Tuwe na ushirikiano, tuwe na upendo, tuwe na uaminifu. Tumsifu Yesu. Tukiwa na haya mambo, kusanyiko litasonga mbele, wala milango ya kuzimu haitaweza kanisa la Bwana. Tumsifu Yesu. Maana ni jambo ambao Yesu ambaye ni baba yetu alipokuwa anataka kuondoka ulimwenguni alituachia ni ya kwamba tuwe na umoja, na si kutuachia tu, anaomba, ni ombi anaomba ili tupate kuwa na umoja siku zote za maisha yetu hapa ulimwenguni, katika ulimwengu wa roho. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ni kanisa tuwe na umoja, lakini ole yule mtu anayeleta kutengana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unapotenganisha kanisa, basi wewe unasaidia shetani kazi, lakini Yesu anataka tuwe na umoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivi sasa tuko na shughuli ambayo iko mbele yetu, inahitaji umoja, inahitaji ushirikiano, inahitaji kuomba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumesikia ya kwamba imetangazwa tutakuwa na mchango wa kanisa wa kununua uwanja. Tumsifu Yesu. Huu Mchango unahitaji umoja wa kanisa. Tumsifu Yesu. Inahitaji ushirikiano wa kanisa. Tumsifu Yesu. Inahitaji kuaminiana, inahitaji upendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndiyo yetu iwe ndio na la yetu iwe la. Tumsifu Yesu. Isifike tarehe 7 tukija hapa tunapata wengine wako absent. Tumsifu Yesu. Usikose kuja, maana tunahitajiana. Tumsifu Yesu. Tunahitajiana kwa hii shughuli, maana neno linasema ya kwamba tuwe na umoja, na tukiwa na umoja huo tutafanya jambo. Tumsifu Yesu. Vile vile katika maombi, tukiwa na umoja tunaweza kuomba, na hata kama hali ni ngumu, Mungu akatoa njia pasipo na njia. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Tumeshikana kwa jambo moja, tukiwa na umoja na upendo. Tumsifu Yesu. Sihubiri, lakini ninaambiwa ya kwamba ushauri ni dakika 5. Nafikiri dakika zangu zimekwisha. Tumsifu Yesu. Na Mungu awabariki sana. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako ambao umetumana ya kwamba kanisa tukaweze kuwa na umoja. Neno hili Yesu Kristo, wacha likadumu ndani mwetu, ili umoja wetu ukadumu, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kusadiki. Amen.